Rais William Ruto alianza mchakato wa kuunda tena baraza la mawaziri na kuteua watu 11 katika kundi la kwanza. Kati ya hao sita walishiriki katika timu iliyotangulia, huku watano waliosalia kwa upande hawajulikani kwa umma. Miongoni mwa walioitwa kuhudumu katika utawala wa Ruto ni Eric Muriithi Mugaa mwenye umri wa miaka 32 kunradhi, ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa maji. Lakini je, Eric Muriithi Mugaa ni nani? Ana ujuzi wowote kuhusu masuala ya maji? Mwanahabari wetu Margaret Kimathi amezuru nyumbani kwao katika kijiji cha Athi, Igembe Kusini, katika kaunti ya Meru, ambako uteuzi wake umebadilisha jina la mamake kutoka kwa Mama Mwenda hadi kwa Mama Waziri. Hebu tazama.
Kwenye miteremko ya milima ya Nyambene ni kijiji cha Athi ambako Eric Muriithi Mugaa alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 1992 akiwa mtoto wa tatu katika familia ya watoto sita.
Alienda shule 1998, shule ya Athi yenye iko hapa karibu mahali tumepita, akasoma mpaka darasa la tatu. Kutoka pale akaenda class 4 boarding Wesley Academy iko pale Kangeta, akasoma pale mpaka class 6, alafu nikahamisha yeye nikampeleka St. John boarding. Alipofanya mtihani wa form 4 akarudi nyumbani akawa mwalimu Kilindini Day School miaka 2. Kutoka pale akaenda Nairobi University akamalizia pale, akaanza shughuli zake za kazi.
Benson Mugaa, babake Eric, anasema anamfahamu mwanawe kama mtu mchapakazi na aliye makini tangu utotoni mwake.
Anafanya kazi yote, hata kama ni tukikua kwa shamba hana shinda, na hata mkikaa na yeye ile kazi unafanya anafanya.
Hata kuni anapashua, ni mtu sosio vile namuelewa.
Walipokea habari vipi kwamba kijana wao ameteuliwa na rais kuwa waziri wa maji?
Kwanza nilipigiwa na rafiki mmoja kutoka Nairobi akaniambia Muriithi amesoma kuwa CS. Kusema kweli nilisikia moyoni nikiwa na furaha.
Nashukuru Rais na kusema asante kwa vile amemsoma. Jina lake tukaisikia tukafurahia, na hata sasa tunafurahia. Ataweza, kwa sababu hata kuongea kwake anaongea na kila mtu, watu wote wanamjua, wanamuona akija huku wanakuja hapa kumtafuta, kumsalimu, anawasalimu, anafurahi, anaseka. Naona saa hii tunatarajia hii sura ibadilike hapa kwa mboma na hata kwa majirani, kwa sababu mtu ni watu. Mimi niko na jina naitwa Mama Mwenda. Wajua kijana wangu yule mkubwa anaitwa Mwenda, naitangwa Mama Mwenda. Lakini kuanzia jana nasikia wengi wakiniita Mama Waziri, Mama CS. Mimi nafurahia, nasema Mungu ni mwema. Unaona?
We are happy because ndugu yetu na he deserves it. Amefanya kazi, amesoma vizuri. Na we hope he will do well. Compare na wale jamaa wamekuwa, he is a change mwanzo merit. Unaona, it reflects ile ministry amepewa kitu amesoma.
Eric Muriithi Mugaa ana tajriba ya miaka 8 katika uendeshaji na usimamizi wa miradi ya uhandisi na uundaji wa miundo ya kihaidroli ya maji. Amewahi kuwa mhandisi msaidizi wa miradi katika kampuni ya maji ya Kimwasco. Muhimu zaidi, yeye ni mhandisi mhitimu aliyesajiliwa na Bodi ya Wahandisi ya Kenya EBK na Taasisi ya Wahandisi wa Kenya IEK. Wakazi hapo wana matarajio sihaba kutoka kwa Eric, huku akimtaka kuangazia suala la ukosefu wa maji katika eneo hilo iwapo atafaulu kuwa waziri wa maji.
Na huyo kijana asaidie Kenya yote, si hapa kwetu peke yake, Kenya mzima, afanyie Kenya mzima kazi ya maji, na awe na imani, si mwizi kama vile watu wanasanguliwa wawe waishi. Tunataka kusikia jina yake ni nzuri kwa serikali, na hiyo ndio tutakuwa na shukurani naye.
Na wanafuata serikali vizuri, hapana tanganya serikali.
Ile kazi ambayo tunatarajia kwake sisi kama wenyeji, maeneo ambayo hayana maji, aweze kusaidia wale watu ambao hawana maji, kututobolea boreholes, na sio hapa Igembe tu, Kenya yote. Kwanza ikiwezekana hata aanze kule North Eastern, maeneo ambayo yako na shida ya maji.
Akipewa hiyo kiti afanyie watu kazi nzuri, ile itafurahia hata serikali.
Sasa Wakenya wote wanaangazia macho kwa Rais William Ruto wakisubiri kutangazwa kwa kikundi cha pili cha mawaziri. Margaret Kimathi, NTV.